Mimi naitwa Claud Gwandu, ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha APC. Tunaelekea kuadhimisha miaka 40 tangu Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipofariki. Edward Moringe Sokoine alikuwa mmoja wa mawaziri wakuu ambao wameacha jina kubwa, wameacha alama kubwa sana. Sokoine aliteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa waziri mkuu ilikuwa mwaka 77. Wakati huo 77 ile watu walikuwa wamfahamu sana Sokoine kwa sababu alikuwa hajapata jina kubwa, labda kwa sababu alikuwa katika wizara ambazo hazinani na watu sana. Kwa hiyo mwaka 77 ile nakumbuka, nafikiri ilikuwa Februari, Sokoine aliteuliwa na Mwalimu Nyerere, rais wa wakati huo, kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi kile kulikuwa na matukio ambayo kwa kweli yana alama kubwa na yana historia kubwa katika nchi yetu. Mwaka ule 77 kama mtakumbuka, iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivunjika. Na ile jumuiya ilipovunjika, katika nchi ambazo ziliathirika sana pamoja na sisi, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunategemea mashirika mengi ya jumuiya. Sasa jumuiya ilipovunjika, ilibidi tuanze moja kuanzisha mashirika yetu, na ile jumuiya ikivunjika katika mazingira mazuri sana, kwa sababu kila mtu alibaki na kile alichokuwa nacho kwa wakati ule, wakati jumuiya inavunjika. Na sisi kikubwa tulichokuwa nacho ni makao makuu, ndio yalikuwa yanakamilika kamilika hapa AICC, ambayo ndio ilikuwa makao makuu. Na ndio maana jengo la AICC kama ukiliangalia lina majengo matatu: Kilimanjaro, Ngorongoro na Serengeti. Yale majengo yalikuwa ni kwa kila nchi ilikuwa wanachama wa jumuiya. Moja ilikuwa kwa ajili ya Tanzania, nyingine kwa ajili ya Kenya na nyingine kwa ajili ya Uganda. Ile jumuiya ya mwanzo waanzilishi wake walikuwa ni hizi nchi tatu: Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo ile jengo lilijengwa kila nchi iwe na wingi yake. Kwa hiyo sisi tulibakiwa na jengo lile. Sasa mashirika mengine yote ambayo yalikuwa chini ya jumuiya ilibidi tuanze upya. Kwa hiyo kilikuwa kipindi kigumu, na kwa kweli ile 77 hali ya uchumi ilianza kutetereka, kwa sababu pia bei ya mafuta ilisumbua sana, ilianza kupanda. Mazao yetu ambayo tulikuwa tunayauza nje bei ikawa inashuka. Kwa hiyo hali haikuwa nzuri sana. Sokoine akaingia pale, ikatokea bahati mbaya moja kubwa sana. Mwaka 78 tukaingia vitani. Tukaingia vitani na Uganda, vita ya Kagera. Vita ya Kagera ile Sokoine hakusikika sana wakati ule, kwa sababu ilikuwa wakati wa vita, kwa hiyo concentration kubwa ilienda vitani. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa alikifanya wakati ule wa vita. Ile vita, kwa kujua hali yetu na nini, uhamasishaji wa wananchi ulikuwa mkubwa sana. Na Sokoine akiwa waziri mkuu alihamasisha sana wakuu wa mikoa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania pale alipo anachangia ile vita kwa chochote alichonacho. Kama ni kuuza mayai ya kuku, kama ni kuuza kuku mwenyewe, kama ni kuuza mkungu wa ndizi, kila kitu ambacho kila mtu aliweza kukifanya, alimradi kusaidia gharama za ile vita. Na lile jambo lilifanikiwa sana. Watanzania tulijitolea sana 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 sana, kwa kweli hakuna mfano wake. Watu wenye magari yao walijitolea, malori yapeleke vijana mstari wa mbele, huku wengine wanachangia vyakula, maharage, mahindi, mchele, kila mtu alichoweza. Sasa hiyo ni sifa kubwa moja kubwa sana yule bwana, kwamba wakati wa vita yale masuala ya uhamasishaji, uzalendo kwa kweli yalikuwa katika kiwango cha hali ya juu sana sana sana. Kwa hiyo tukaendelea mara 78, 79 ile vita ikaisha. Mwaka 80 katika mazingira ambayo watu wengi tulikuwa hatuyajui sana, yalitangazwa mabadiliko ya waziri mkuu. Sokoine aliondoka katika ile nafasi, akaingia mzee Msuya. Sasa hakukuwa na taarifa rasmi iliyotolewa sababu hasa ilikuwa ni nini. Kwa hiyo kulikuwa na maneno tu, maneno ya mtaani mengi. Wengine wanasema alienda kusoma, wengine wanasema alienda kutibiwa. Basi alimradi kila mtu aliweza kusema la kwake lilikuwa lile analielewa. Kwa hiyo akaenda kusoma. Kwa kipindi hicho tukaachana naye, akapotea mpaka mwaka 83. 83 Sokoine akateuliwa tena kuwa waziri mkuu, chukua nafasi ya huyo Msuya. Sasa kipindi hiki cha 83 mpaka 84 alipokufa, Ndio jina la Sokoine lilikuwa maarufu sana sana sana. Kwa nini? Kwanza alipoteuliwa hali ya uchumi wa nchi ndio ilikuwa imefikia katika kilele kibaya kuliko wakati mwingine wote. Hakukuwa na vitu madukani, hakukuwa na bidhaa. Wakati huo tumefunga mpaka na Kenya, kwa hiyo yani hakukuwa na production yote ya bidhaa ambazo zitatosheleza mahitaji ya ndani. Kulikuwa na upungufu mkubwa sana. Kulikuwa na yale maduka ya kaya ambayo nayo hayakuwa na kitu. Watu walikuwa wana hata nguo za kuvaa, watu hata hakuna sabuni, hakuna. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya. Sasa alipoingia alianzisha vita ya kupambana na watu wanaitwa wahujumu uchumi. Ilitungwa sheria, sheria ile utekelezaji wake ukawa kuwakamata wale watu ambao wanaitwa ni wahujumu uchumi. Sasa wale walikuwa ni wengi na misukosuko ilikuwa ni mingi sana, mingi sana. Walikamatwa wafanyabiashara, walikuwa wanaficha bidhaa. Wengi walikuwa wanaficha bidhaa, ilikuwa inafikia mahali sasa ukitaka kununua kwa mfano sukari, unalazimishwa kununua na kitu kingine ambacho hakitoki sana, kama ni chumvi, kama ni nini. Na ilikuwa inapatikana pengine kwa bei ya ulanguzi. Walikuwa wanaitwa wale wahujumu uchumi na walanguzi, sio? Kwa hiyo alipigana sana vile vita, na kwa kweli vile vita watu wengi waliathirika, kwa maana ya wafanyabiashara, na ilibidi wengine waachane na biashara zao, wengine walikimbia biashara zao. Mali nyingi zilikamatwa. Wakati huo tunaambiwa kulikuwa na Wahindi walikuwa na mali nyingi sana, walikimbia. Kwa hiyo ilikuwa ni vita moja kali sana, na watu wengi wakawa ndani. Sasa baadaye mwaka 84 ndio akaenda bungeni mwezi ule wa 4. Wakati huo vita inaendelea, ndio baada ya ile tarehe 12 bunge limeahirishwa ile mwezi wa 4, ndio anarudi Dar es Salaam kwa barabara kupita Morogoro, akapata ajali akafariki. Kwa hiyo huyo alikuwa ndio Sokoine ambaye kwa kweli kwa kifupi tu tunaweza kumzungumzia, lakini alikuwa na sifa za kipekee za uongozi. Sokoine kwanza alikuwa ni mzalendo nambari moja. Nafikiri kama kuna mtu alikuwa anaipenda Tanzania, sidhani ni wachache sana ambao wanamfikia Sokoine. Na Sokoine hakuwa na uroho wa mali. Katika sifa kubwa tunazoambiwa, tunaambiwa Sokoine alikuwa na pea tatu za kaunda suti ambazo ndio alikuwa anavaa. Wasaidizi wake actually walikuwa wanasimulia baada ya kifo chake. Na alikuwa na pea pia tatu za viatu. Sasa kwa kiongozi kama waziri mkuu kuwa na pea tatu ya safari suti alafu na pea tatu za viatu pengine sio kitu cha kawaida sana. Lakini la pili, Sokoine alikuwa anahimiza sana watu kufanya kazi. Kwa nataka watu wazalishe wenyewe, tujitegemee, kwa sababu wakati ule tulikuwa tumezongwa na siasa yetu ilivyokuwa na nini, kulikuwa na pressure ya ndani na pressure ya nje. Sasa alihimiza watu wafanye kazi kwa bidii, watu walime mashambani, alikuwa tembelea kwenye vijiji vya ujamaa vilikuwa vimeanzishwa. Lakini la lingine kubwa sana kwa Sokoine, alikuwa ni mkali sana kwa watu wazembe, watu ambao wanazembea kutimiza wajibu wao, lakini pia na kwa wale wafanyabiashara ambao walikuwa wanaonekana kama ni walanguzi na wahujumu uchumi. Kwa hiyo watu walimuogopa na watu wa chini walimpenda, kwa sababu kwa kweli wale walanguzi na wahujumu uchumi walikuwa wanasababisha hali ya maisha inakuwa ngumu, kwa sababu bidhaa zilikuwa hazionekani. Sasa huyo ni Sokoine, ametuachia legacy hizo za msingi kwamba alikuwa mzalendo, alipenda Tanzania, lakini alikuwa mchapakazi, akihimiza wachapakazi watu wote wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu nchi yetu ilikuwa maskini na hatukuwa na mjomba ambaye tunaweza kumkimbilia tusaidie. Lakini na hilo lingine la kuwa, yani kuwa mtu ambaye kwa kweli ni straight, mtu ambaye hapindishi jambo, mtu ambaye anataka kama umetumwa kutekeleza, tekeleza jinsi inavyotakiwa na inawezekana. Sasa huyo kwa kifupi ndio Edward Moringe Sokoine, ambaye bahati mbaya sana hiyo tarehe 12 mwezi wa 4 1984 alipata ajali maeneo ya Morogoro wakati anaelekea Dar es Salaam baada ya kumaliza kikao cha bunge.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, Oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.